Jirani yako mwambie karibu sana kwenye ibada ya jioni ya leo. Alafu mwambie ndio tunaelekea kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimaliza mafundisho kwa dakika chache sana, tutaomba na pale mwishoni tutakuwa na session ya kumalizia ya kusifu na kuabudu na matangazo machache. Ninaomba usiondoke kabla ya ratiba hizo. Kwa wewe ambaye unaandika, theme yetu ya leo inasema nadhiri ya mnadhiri. Nadhiri ya mnadhiri. Namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Timothy Zabron alianza mahali hapa akatufundisha kuhusu habari ya mnadhiri. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Minister Magile. God bless you so much. Namshukuru Mungu kwa ajili ya The Asaph Nation. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya dada Noeli. Unaweza kusimama kutupigia mkono pia. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, wakati nikiwa Olevo, nikiwa kiongozi wa UKWATA mkoa wa Iringa, kuna matawi ambayo wachungaji walinipa kuyasimamia kama kiongozi wakati huo, na miongoni mwa tawi hilo lilikuwa ni tawi la Isimani Sekondari ambalo Madam Noeli alikuwa mwenyekiti pale. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaheshimu nafasi ya kila mmoja aliyefika mahali hapa, wana USF IFM wote pamoja na viongozi wenu USF wa TIA, wa Mwalimu Nyerere na vyuo vingine vyote ambao mko hapa. Mungu awabariki sana. Naheshimu pia watu wa media, Jackson Luvanda, unaweza kupunga mkono pia. Huyu nimesoma naye Olevo, alikuwa kijana wangu pia. Ongeza tena kupunga mkono. Mungu akubariki sana. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwakisu, unaweza kusimama pia ukapunga mkono. Na watumishi wa Mungu wote mlioko mahali hapa, ninawaheshimu na Mungu anawaheshimu na Mungu awatunze na kuwabariki sana. Kwa wewe ambaye umeshaandika somo nadhiri ya mnadhiri, mtumishi wa Mungu Timothy Zabron alitupitisha kuhusu habari ya mnadhiri na tulijifunza kwa upana sana pale. Ninaomba mimi nianze na sehemu ya nadhiri kwa haraka haraka. Nitafundisha haraka sana kwa sababu ya muda wetu umekimbia. Unaposikia neno nadhiri, nadhiri kwa tafsiri ya English maana yake vow, vow, vow au nadhiri. Na nikuelekeze, nikutoe kwenye chanzo cha nadhiri ilitokea wapi. Hapo zamani za kale palikuwa na sadaka moja ilikuwa inaitwa sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari ambayo ilitolewa sana kwenye Agano la Kale kwa wale wanaosoma Agano la Kale. Na hiyo sadaka ya hiari ilikuwa ina vipengele vingi sana ambayo mtu anatoa kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa na mtu yoyote. Yaani mtu binafsi anaamua kutoa sadaka ya hiari yeye mwenyewe. Na miongoni mwa sadaka hizo za hiari kuna sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna aina mbili za sadaka, sadaka ya hiari na sadaka ya lazima. Sadaka ya lazima ni kama vile sadaka za zaka, sadaka za malimbuko, hizo ni sadaka za lazima. Lakini sadaka za hiari ni sadaka ambayo sio ya lazima, lakini ni sadaka yenye umuhimu sana kwenye maisha ya mtu, kwa sababu hakuna sehemu ambayo utasoma kwenye Biblia ambapo mtu alitoa sadaka ya hiari alafu Mungu hakujihudhurisha au hakutokea kwenye hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Na miongoni mwa sadaka hiyo ya hiari ndiyo sadaka ya nadhiri. Sasa kabla hatujaja kwenye sadaka ya nadhiri, labda nikufundishe kutokea kwenye chanzo. Kwenye sadaka ya hiari kuna miongoni mwa sadaka moja inaitwa sadaka ya ahadi. Na sadaka ya ahadi ipo kwenye makanisa mengi pia ya CCT, na hasa makanisa pia yale ya KKKT. Kuna sadaka moja inaitwa sadaka ya ahadi. Lakini hii sadaka ya ahadi hauwezi ukaielewa kama usipoelewa nini maana ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameshawahi kuweka ahadi? Wanisaidie kupunga mikono namna hii. Sasa unapoongelea ahadi kwenye tafsiri ya Kiingereza maana yake promise. Na promise, ahadi ndiyo inakuwa Aina kuu mbili kwenye ahadi. Kuna kitu kinaitwa kiapo na kuna kitu kinaitwa nadhiri. Kuna kitu kinaitwa kiapo na kuna kitu kinaitwa nadhiri. Kiapo ni kile ambacho mtu anakiweka akimuhusisha Mungu mbele ya institute fulani au mbele ya makutano fulani ya watu. Wakati mchungaji anaingizwa kazini huwa anaweka kiapo. Wakati rais anaingizwa kazini huwa anaweka kiapo. Wakati viongozi fulani fulani wanaingizwa kazini huwa wanaweka kiapo. Kwa hiyo kiapo imewekwa kwenye sadaka ya hiari kwa sababu haitokei mara kwa mara, inatokea tu pale panapohitajika watu kuingizwa kazini au kuwekwa wakfu, concentration about a certain institute or a certain organization. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu awe responsible, awajibike kwenye maeneo fulani au mazingira fulani, au awajibike kwenye huduma fulani, lazima aweke kiapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kabla hujaanza kufanya huduma, kabla hujaingia kwenye uongozi fulani, kwenye taasisi fulani, lazima kwanza uweke kiapo. Kwa nini? Usipoingia kwenye taasisi au usipoingia kwenye huduma bila kuweka kiapo, unakuwa upo nje na ulinzi wa kwenye taasisi husika au wa kwenye huduma husika. Ndio maana uchungaji una viapo ambavyo lazima uwekewe na wakuu kwenye kanisa husika au kwenye mazingira husika. Lakini pia kama ni timu ya kusifu na kuabudu inapotaka kuanza kufanya kazi, lazima iingie kiapo, na anayekuja kusimamia kiapo ni yule baba wa kiroho wa hilo kundi husika. Anakuja kusimamia kiapo kati ya hilo kundi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kiapo lazima pawepo na watu ambao ni washirika, watu ambao wanahusishwa kwenye hicho kitu. Ndio maana vitu vingi ambavyo vinafanyika ambavyo vilianza bila kiapo huwaga vinaishia njiani, vinakuwa havina ukamilifu. Kama kuna kiongozi yote uliye kumuona alianza uongozi kwenye eneo fulani, hakuingizwa kazini au hakuwapa kiapo, utamkuta anaishia njiani au anachoka haraka. Kwa nini? Kwa sababu kiapo kazi yake ni moja, kumpa mtu nguvu wakati anaochoka, kumsaidia mtu pale ambapo anaona hawezi. Kiapo kinatoa maneno. Kuna wakati mtu anaweza akakosa maneno ya kuzungumza na Mungu, lakini kwa ajili ya kiapo alichokiapa wakati anaanza kazi, kile kiapo kinapiga kelele kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya huduma ambayo mtu anaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ahadi ina sehemu mbili. Ya kwanza ni kiapo, kwenye Kiingereza anasema an oath, lakini ya pili ni nadhiri ambayo inaitwa vow. Sasa utofauti wa nadhiri na kiapo ni kwamba nadhiri mtu anaiweka yeye binafsi, yaani ni kitu cha ubinafsi kati ya mtu na Mungu, lakini kiapo mtu anakiweka mbele za Mungu, lakini lazima pawe na mashuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa maana ya kiapo na nadhiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhiri sio lazima pawe na mashuhuda, lakini kiapo lazima pawe na mashuhuda. Ndio maana kiapo kinafanyika na mtu mbele za Mungu kwenye kundi la watu, lakini nadhiri anaifanya mtu na Mungu. Na unaweza ukaweka nadhiri hata ukiwa nyumbani kwako peke yako. Unaweza ukaweka nadhiri ukiwa kanisani. Unaweza ukaweka nadhiri kwenye mazingira yoyote yale ambayo upo. Na kwenye Biblia ukisoma kuna mazingira mengi ambayo nadhiri iliwekwa, na nitakuonesha kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapoongelea kuhusu habari ya ahadi, ahadi ni nadhiri au kiapo ambacho mtu anakiweka ambacho kinatarajiwa kutimizwa au kuto kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mtu anaweza akaapa kuto kufanya kitu fulani, maanake ameapa kuto kutimiza jambo fulani, lakini kuna mwingine ameapa kutimiza kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye chochote ambacho Mungu anakuruhusu kufanya, lazima ukiambatanishe na sadaka ya ahadi. Na kwenye sadaka ya ahadi wengi huwa wanazitoa sadaka za ahadi, lakini huwa hawajui kwamba hii sadaka ya ahadi ndani yake inabidi niambatanishe na maneno ya kiapo au niambatanishe na maneno ya nadhiri. Ndio maana wengi wanatoa sadaka za ahadi.
Wa kanisa na hawajawahi kuona matokeo ya sadaka ya ahadi, kwa sababu hawajui ni kitu gani ambacho kipo ndani ya sadaka ya ahadi, kwa sababu kila matoleo ambayo mtu anayatoa yana matokeo yake. Ukiona unatoa sadaka frequently na hauoni matokeo, haujajua sadaka ambayo unaitoa ndani yake ina siri gani, au inabidi ilete matokeo gani, au inabidi uishi kwenye utaratibu upi na kanuni zipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhiri inawekwa na mtu binafsi mbele za Mungu wakati mtu anaamua ndani yake, anapoona kuna kitu fulani hakiendi sawa kwenye maisha yake, anamwambia Mungu, ninaomba ukinijalia kuvuka kwenye kitu fulani, nitatoa kitu fulani. Kuna mwingine anaweza akaweka nadhiri akamwambia Bwana, ukinijalia kupata kazi nitatoa kitu fulani. Sasa wengi wao wanachanganya, Mungu anamjalia kupata kazi, alafu ule mshahara wake wa kwanza anautoa kama malimbuko, alafu anazania ile ni nadhiri. Ile sio nadhiri. Malimbuko yako pale pale, na sehemu ya 10 inatolewa baada ya kupokea malimbuko ya mshahara wako wa kwanza, ndio unaanza kutoa sehemu ya 10. Lakini nadhiri ni tofauti kabisa na kile ambacho ulitarajia kukitoa baada ya kupokea mshahara. Baada ya kupata kazi ambayo ulitarajia Mungu akupe, kile ambacho ulimwambia Mungu utamfanyia, baada ya yeye kukufanyia hicho kitu inabidi ukitoe. Baada ya kukitoa, hatua ya pili, ukishaingia kazini, hatua ya pili ndio kutoa malimbuko, sehemu ya mshahara wote wa kwanza ambao Mungu amekujalia kuupata. Alafu hatua ya tatu, mwezi unaofuata unaanza kukata sehemu ya 10 ya mshahara wako. Hauendelei tena kutoa malimbuko, maana malimbuko ni sehemu ya kwanza na inatolewa mara moja tu wakati Mungu amekuingiza kwenye taasisi fulani. Are you getting me somebody? Kuna mtu mmoja ananielewa? Watu wengi wamekuwa wakichanganya habari ya malimbuko, habari ya zaka na habari ya nadhiri. Hivyo ni vitu vitatu tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa nini tunajifunza nadhiri ya mnadhiri? Kwa nini tunajifunza nadhiri ya mnadhiri? Mnadhiri ni yule mtu ambaye Mungu alimuumba alafu akamwekea kitu ndani. Kile kitu Mungu akakiweka wakfu ili kije kumsaidia.
Tena Bwana Yesu asifiwe sana, mnadhiri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kusomea kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 17. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, ndipo alipomwambia, Waamuzi 16:17. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Alafu anasema ndipo, alafu anasema nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ushikilie huo mstari na kusomea kitabu kile cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 2. Hesabu mlango wa 6 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema nenda weke wakfu. Alafu kile kitabu cha Hesabu mlango ule wa 6 mstari huo wa 13. Neno la Mungu linasema na sheria ya mnadhiri ni hii, na sheria ya mnadhiri ni hii. Nitaishia hapo ni hiyo A, pale mbele utaendelea mwenyewe. Alafu ukija kwenye Hesabu mlango wa 6 mstari wa 18, neno la Mungu linasema naye mnadhiri atakinyoa kichwa cha kujitenga kwake mlangoni pa hema ya kukutania. Naye mnadhiri atakinyoa kichwa chake, kichwa cha kujitenga kwake mlangoni pa hema ya kukutania, kisha atatoa hizo nywele za kichwa cha kujitenga kwake. Pigia mstari ile neno kujitenga kwake, kujitenga kwake. Alafu kile kitabu tena cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 21, sheria ya mnadhiri awekaye nadhiri hiyo, tena ni sheria ya sadaka yake atakayomtolea Bwana kwa ajili ya kujitenga kwake. Ni sheria ya sadaka yake atakayomtolea Bwana kwa ajili ya kujitenga kwake. Alafu nitakumalizia na ile Waamuzi mlango wa 13 mstari wa 7. Waamuzi mlango wa 13 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 16, nisikilize kwa haraka maana nitaenda kwa haraka kwa spidi kali sana. Ile Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Alafu anasema nikinyolewa nywele ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Anaongelea kuhusu habari ya Samsoni, na ni kitabu cha Waamuzi kinachoongelea watu ambao Mungu alikuwa anawainua kwa ajili ya kuja kufanyika majibu kwa nyakati ngumu ambazo wana wa Israeli walikuwa wanazipitia. Na wakati wa Samsoni, wakati Samsoni Mungu anamuumba pale mbinguni, Mungu alimweka kwenye tumbo la yule mwanamke, alafu Mungu akatoa maelekezo kwa yule mama akamwambia, huyu mtoto akiwa kwenye tumbo lako, jambo la kwanza lazima ufahamu, hautakiwi kutumia kileo, hautakiwi kuwa mtu wa pombe. Jambo la pili, akishazaliwa wewe hautakiwi kumnyoa nywele kama mama, na yeye pia umwambie kwamba hatakiwi kunyoa nywele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baada ya Mungu kutoa maelekezo, ambayo maelekezo ya Mungu ni sheria, alipotoa hizo sheria Mungu anakuja anazaliwa Samsoni, na baada ya Samsoni kuzaliwa, maadui zake wanajaribu kutafuta ni nini chanzo cha nguvu ya Samsoni. Na baada ya kuanza kutafuta chanzo cha nguvu ya Samsoni, wakaamua kumtuma mwanamke mmoja anaitwa Delila. Kwa sababu hii Waamuzi nimekusomea hapa ni wakati ambao Delila akamsumbua sana Samsoni. Samsoni Asifiwe sana. Sasa zingatia kitu kimoja. Hizi ni habari za Samsoni, na watu wengi wao wanadhania zinamhusu Samsoni peke yake. Mtu yoyote aliyezaliwa kwenye hii dunia, sawasawa na Yeremia mlango wa kwanza 5, kabla sijakuumba na nikujua, kabla hujatoka tumboni na nikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla ya wewe kuzaliwa, Mungu alikujua kwanza, alafu akakuwekea activity ya kuifanya kwenye dunia, akaweka nadhiri yake Mungu ndani yako. Yaani kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kama nadhiri ambacho wewe umekibeba, Mungu anakuita mnadhiri. Mnadhiri maana yake nyingine ni mtu aliyebeba nadhiri ya Mungu. Unapoona kwenye Biblia panasema mnadhiri, maana yake ni mtu aliyebeba nadhiri ya Mungu kwa ajili ya kuleta majibu au matokeo chanya kwenye mazingira fulani. Sasa baada ya Mungu kukuweka ndani yako na neema au kazi fulani, Mungu anatoa maelekezo ya wewe kuweza kuyafuata. Na hayo maelekezo, ashukuriwe Mungu, wengine wakati wanazaliwa wazazi wao walikuwa ni watu wa ibada. Mungu aliachilia maelekezo kwa wazazi wao, lakini sijui kama wewe mzazi wako alikuwa ni mtu wa ibada kama mama yake na Samsoni, kama mama yake na Yesu, kwa sababu wakati Yesu anazaliwa Mama Maria alipewa maelekezo waende mpaka Bethlehem, na baada ya kwenda Bethlehem Mama Maria wanakuja mamajusi watatu ambao walikuwa ni wafalme. Mmoja alikuwa mfalme wa Sheba, mwingine mfalme wa Babeli, mwingine mfalme wa Waarabuni. Wale mamajusi watatu wafalme walikuja na zawadi, na kwenye kila zawadi ilikuwa imeelezea Yesu ni nani kwenye dunia. Yule mfalme wa Waarabuni alikuwa amebeba hii tunasema uvumba, yale manukato yakiwa na maana ya kwamba Yesu anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo kabla ya Yesu kuzaliwa, Mama Mariamu alikuwa anajua kwamba Yesu ni nani. Kama Mama Mariamu angekuwa hajui Yesu ni nani, Yesu asingekuwa na ujasiri wa kumjibu Mama Mariamu majibu aliyokuwa anayajibu. Yesu anaenda hekaluni, anapotea huko, wazazi wake wanaanza kumtafuta, alafu Yesu anawaambia, anawakuta wazazi wake, anawaambia, je, hamkujua kwamba ilinipasa kuwa nyumbani mwa mama yangu, mwa baba yangu? Bwana asifiwe sana. Piga picha, ingekuwa ni wewe, wazazi wamekutafuta hizo siku zote, unawaambia kwamba hamkujua ilinipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu. Yaani kama Yesu Kristo asingetambulishwa na mamajusi kwa Mama Mariamu, Biblia ingebadilika pale, tungesikia tu Yesu alipigwa mateke na fimbo na vitu vingi vilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichofanya Mama Mariamu awe humble, kilichofanya Mama Mariamu kwenye harusi ile ya Kana, divai imetimika, Mama Mariamu anaenda kumfuata Yesu Kristo, Mwangalie kwa makini sana. Na mwangalie, muulize, mwambie, je, unafahamu wewe ni mnadhiri wa Bwana? Unafahamu kabla hujazaliwa Mungu alikutakasa? Muulize tu maswali, mwambie, unafahamu kabla hujazaliwa Mungu alikutakasa? Unafahamu kwamba kuna maelekezo ambayo Mungu aliachilia kwenye nadhiri ambayo aliiweka ndani yako? Sasa kama haujayajua maelekezo, unaweza ukajikuta unaishi maisha magumu, maisha ya mahangaiko, maisha ya mateso, maisha yasiyokuwa na furaha, kwa sababu kuna nadhiri iko ndani yako inapiga kelele, lakini ile nadhiri haiwezi kuanza kufanya kazi kwa sababu hujajua ni maelekezo gani ambayo Mungu anataka uyafuate kwenye jamii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyo jirani yako ambaye umekaa naye hapo, inawezekana ni mrefu au ni mfupi, ni mwembamba au ni mnene. Inawezekana ukimwangalia ana shape au hana shape. Inawezekana ukimwangalia ana rangi ambayo imekolea au haijakolea. No matter how he is or how she is, lakini ndani yake Mungu amemwekea nguvu ambayo inabidi mtofautishe na watu wengine wote walioko huko nje. Ndio maana Mungu anasema kwamba Samsoni anamwambia Delila, maana nikinyolewa hizi nywele ndipo nitakapokuwa kama wanadamu wengine. Kwa hiyo tangia wao wamezaliwa Mungu alikutofautisha na wanadamu wengine. Wanadamu ambao Mungu anawaongelea hapa ni wale wanadamu ambao wameamua kuifuatisha namna ya dunia hii. Kwenye Waefeso 4:17 inasema, wala msienende kwa kufuatisha namna ya dunia hii, bali muwe watu wa kukaa kwa unyenyekevu na kufuata kanuni au maelekezo ambayo Mungu amewapa. Na kanuni ambazo Mungu amekupa ndizo ambazo zinakuelekeza wewe unabidi utengeneze jambo gani kwenye maisha yako. Sheria ambazo Mungu amekupa ndizo ambazo zitaweka mzigo ndani yako wa kuomba. Kuna mwingine anaweza akawa hana mzigo ndani yake wa kuomba kwa sababu akiangalia familia yake anaona wazazi wana pesa, mama ana pesa. Kuna wengine nyumbani kwake wana fedha nyingi sana, lakini tulipoamua kumtumikia Bwana hatukuangalia nyumbani wana hela kiasi gani, kwa sababu ndani yetu tulijua kuna mnaziri ambaye amekaa ndani yetu. Kuna Bwana wa mabwana ambaye alitutuma kwa ajili ya kubadilisha mataifa na mataifa. Ukijua ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako, hauwezi kusettle kwa ajili ya amani ambayo imekaa kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wana amani, anafurahia kwa sababu wazazi wake wanamlipia ada. Kuna mwingine anafurahia kwa sababu ana uhakika wa kazi. Kuna mwingine anafurahia kwa sababu anaona nyumbani kupo shwari, ndio maana haimpi mzigo wa kuomba, kwa sababu anaona hana changamoto ya kifedha. Na mwingine Mungu ameweka huduma ndani yake ya kuimba. Mungu ameweka huduma ndani yake ya kuimba, lakini hana mzigo wa kuweza kuiombea hiyo huduma ambayo imekaa ndani yake. Anaimba tu bora mradi, sababu mambo yake mengine yote akiyatazama huku nje anaona yapo sawa. Siku Mungu akiamua kunyoosha, akiwapiga wazazi wako wakapoteza fedha, wakapitia economic depression, that is the day ambayo utajua kwamba huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako ina thamani kiasi gani. Lakini kwa sababu unachukulia kawaida, kuna neema kubwa sana kama ukimtumikia Mungu alafu vitu vingine huko viko sawa. Kuna neema kubwa sana ya kimungu, na sijui kwa nini hii shida iko kwenye vizazi vya leo, kwa sababu huko zamani kwenye Biblia utawakuta akina Daudi ni wafalme, lakini wakati wa kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana walikuwa wakiingia kwenye kucheza, wanacheza mpaka mavazi yanaondoka. Lakini vijana wa leo hawa maslahi wanapokuja wakati wa kumsifu Mungu na kumwabudu Bwana, wanaangalia mawigi yao, wanaangalia makeup zao, wanaangalia na lipstick zao, hawamwangalii Bwana wa mabwana. Lakini hapo zamani za kale palikuwaga na wafalme ambao walikuwa ni watu wakuu sana. Walipokuwa wanaingia kuomba mbele za Bwana, unamwona Daudi anaingia kuomboleza, ni mfalme, anasema ee Bwana, tazama mimba yangu ichukuliwa hatiani. That is a king ambaye anaomba maombi ya kuomboleza. Wakati mwingine anaamua kucheza mpaka watu wanamcheka kule nje. Ni mfalme ambaye kaamua kumtafuta Bwana kwa sababu anajua chochote ambacho Mungu amempa ni kwa sababu yeye ni mnadhiri wa Bwana na amepewa kwa sababu ya kutimiza nadhiri ambayo Mungu ameweka ndani yake. Hatumtumikii Mungu kwa sababu tuna shida. Hautakiwi kumtumikia Mungu kwa sababu una matatizo. Hautakiwi Wale watu ambao wanasubiria kutapikwa na Bwana, wewe ndio ule mti ambao unasubiriwa kukatwa na Bwana. Maana Bwana tunayemtumikia ni Bwana wa kudumu. He is a consistent God. Ni Mungu aliyethabiti wa uthabiti, ambaye tunamtumikia wakati wote. Haijalishi tupo kwenye hali ya furaha au hali ya machozi, haijalishi tupo kwenye hali ya kushindwa au hali ya kuweza, haijalishi wazazi wana fedha za ada yako au hawana, haijalishi una hela ya kusuka au hauna hela ya kusuka, haijalishi una kazi au hauna kazi, haijalishi watu wanakuelewa au hawakuelewi. Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa majira yote, ni Mungu wa nyakati zote, anafaa kutafutwa wakati wote na majira yote. Ninakutamkia wewe ambaye uko mahali hapa, wakati ambao utaamua kusimama na Bwana na kumwambia Bwana, nitakutumikia majira yote na nyakati zote, iwe ni mvua iwe ni jua, ndio wakati ambao Yesu Kristo ataanza kuonekana kwenye kazi yako, ataanza kuonekana kwenye masomo yako, ataanza kuonekana kwenye huduma yako, wala hutaona ugumu kwenye jambo lolote lile, kwa sababu umeamua kuwa na uthabiti wa utumishi wa Mungu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, masomo yako na huduma yako, katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu hapa ambaye anatamani kumtumikia Bwana wakati wote, weka kiapo mbele za Bwana kwa kumpigia Yesu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Anasema pale kwenye kile kitabu cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 2, anasema nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume na mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana. Miongoni mwa nadhiri ambayo inaitwa nadhiri ya mnadhiri ni pale ambapo wewe ambaye ni mnadhiri wa Bwana unaamua wewe binafsi kumwambia Mungu, ninatamani uweze kufanya kitu fulani kwenye maisha yangu au kwenye kazi ambayo umeniitia. Anaposema kwamba nadhiri kubwa ni nadhiri ya mnadhiri, ana maana ya kwamba huyu mtu anayeweka nadhiri ya mnadhiri ni mtu ambaye ameshajijua tayari yeye ni nani kwenye dunia. Ameshajitambua kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, ameshajitambua kwamba yeye ni mwimbaji, ameshajitambua kwamba yeye ni mfanyabiashara na inabidi akae hapo kwenye biashara na kupitia biashara yake amtumikie Mungu. Ameshajitambua kwamba yeye inabidi awe mtu wa kuajiriwa na inabidi akae hapa kwenye kuajiriwa. Na sikiliza nikwambie kitu kimoja, kwenye haya maisha sio watu wote ambao Mungu ametuita kuwa number one. Kuna wengine Mungu amewaita kuwa waimbaji, lakini hajawaita kuwa masoloisti. Inabidi uwe kwenye sehemu ya backups. Ukijichanganya siku kaamua wewe kuwa mwimbishaji, you are out of security. Bwana asifiwe sana, kwa sababu unafanya kitu ambacho Mungu hakukuitia kukifanya. Ndio maana lazima ujue sio watu wote walioitwa kuwa number one kwenye kila kitu. Ninaposema hivi simaanishi kwamba Mungu hajakuita wewe kuja kufanikiwa kwenye dunia. Unaweza ukafanikiwa hata kama sio number one. Unaweza ukafanikiwa hata kama sio famous. You can be great but you are not famous. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana watu wengi sana ambao analazimisha kuwa number one ni watu ambao hawawezi kudumu kwenye kitu ambacho wanajaribu kukifanya. Atakifanya lakini hakitafikia mwisho. Ndio maana lazima ujue sehemu ambayo umeitiwa. Kuna watu wengine wameitwa kwa ajili ya kubeba huduma za watu, lakini sio kufanya huduma zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu hicho kitu na ukielewe vizuri sana. Kuna mwingine ameitwa kwa ajili ya kubeba huduma ya mwimbaji fulani. Sasa ukijaribu na wewe kuanzisha huduma yako ukakaa nje na yule mtu ambaye Mungu amekuitia, ujue kabisa umeenda nje kabisa ya sehemu ambayo Mungu amekuitia. Kuna watu wengine ambao wameitwa kukaa kwenye kwaya fulani, hajaitwa kuwa minister kuimba nyimbo zake binafsi. Kuna mwingine mtumishi wa Mungu Minister Mpagila anaimba na gospel choir. Bwana asifiwe sana. Mungu amemuita kukaa pale na kutumika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile haimaanishi kwamba ni lazima awe anaimbisha au awe minister wa kujitegemea, lakini Mungu atamtambulisha na kumtumia kwa viwango visivyokuwa vya kawaida ndani Kwenye haya maisha kwa heri. Wengi ambao wanajihisi wanyonge ni kwa sababu hawajajua nafasi zao. Kwa sababu yule ambaye unamuona anafanya kule, anafanya kwa sababu ile ni sehemu ambayo Mungu amempa kufanya, na wewe una sehemu yako ambayo Mungu amekupa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaishi kwenye haya maisha ukajihisi mnyonge, kwa sababu kuna namna fulani ambayo unaona haufanyi kama mtu fulani. Kwa nini? Ukishaona hiyo roho imekaa ndani yako, ni roho ambayo inajaribu kukukosesha utulivu ndani ili ushindwe kumtumikia Mungu sawa sawa kwenye yale mazingira ambayo Mungu amekuita. Ndio maana kuna mwingine utamkuta alikuwa anaimba na timu fulani, lakini ghafla akaacha kuimba na ile timu, akaenda kuanza kuimba nyimbo zake binafsi. Ameimba ghafla akapotea. Kwa nini kapotea? Kwa sababu Mungu alimuita atumike kwenye ile timu ambayo Mungu amemuitia. Siku ambayo ataacha kutumika kwenye ile timu na kwenda kuanza kuimba peke yake, hiyo ndio siku ambayo atapotea kabisa kwenye huduma. Lakini kumbe huyu mtu anaweza akaendelea kuimba akiwa bado yupo ndani ya ile timu, kwa sababu unapokuwa kwenye mazingira sahihi, maana yake upo kwenye ulinzi wa kimungu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama upo kwenye ulinzi wa kimungu sahihi, wakati wowote Mungu anaweza akakutumia wewe kwenye hayo mazingira uliyopo ya timu kuweza kufanya kitu ambacho kitawabariki watu wengi sana. Usisubirie mpaka ukawa peke yako ndio ufanye vitu vya kuwatishia watu wengi, lakini kwenye timu ambayo Mungu amekupa unaweza ukasimama na ukamwimbia Bwana hapo na watu wakabarikiwa na ukamwambia Yesu asante kwa sababu ya timu ulionipa, tumemtumikia Bwana pale na tumefanya mambo yaliyokuwa makubwa sana. Kwa hiyo kwenye haya maisha ukitaka ukae kwa amani na kwa furaha, lazima ujue maelekezo ambayo Mungu amekupa. Ukishafahamu maelekezo yale, maelekezo yatakupa amani ya sehemu ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakupa amani ya sehemu ya kuishi na kutumika. Yatakupa amani ya kitu cha kufanya. Yatakupa amani ya biashara ya kufanya. Yatakupa amani ya ofisi ya kwenda, kwa sababu sio kila ofisi lazima uende. Kuna wengine ambao anaweza akafunguliwa milango ya ajira nyingi sana, lakini Mungu hajamuita kuwa mwajiriwa. Kuna wengine tunawafahamu kabisa, kama mliokuwepo sehemu fulani kwenye mkesha fulani, mtumishi wa Mungu anasema alimaliza chuo akaajiriwa, akafanya kazi mwaka mmoja na nusu, akaamua kuacha kazi, akaamua kuingia kwenye huduma ya uimbaji, na mpaka leo ni mentor wengi ambao wako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Maelekezo. Na kwenye kila maelekezo ambayo Mungu anayaachilia kwenye nadhiri ambayo Mungu ameweka ndani yako, hapo ndipo palipo na mafanikio yako. Wakati watu wanakimbia kuimba kwenye kwaya, kuna watu wapo ndani ya kwaya na Mungu amewatambulisha, wamekuwa waimbaji wakubwa. Wakati watu wanakimbia kuimba kwenye timu za kusifu na kuabudu wakajitegemea, kuna watu Mungu amewainua kwenye timu za kusifu na kuabudu, na timu zile Mungu amezifanya kuwa timu kubwa. Wakati unakimbia kwenda kuwa mtumishi wa kujitegemea, kuna watu ambao wako kwenye huduma fulani, kuna wengine wako kwenye huduma za maana na huduma zingine Mungu amewainua kule na wametambulishwa kule na amekuwa watu wakubwa kule. No matter uko kwenye mazingira gani, lakini ukiwa na amani ndani kwamba hapa nilipo ndipo kwenye maelekezo yangu, saa ya Bwana ikifika, Yesu atainua mafanikio yako na yatakufuata popote utakapokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi uko kwenye mazingira madogo kiasi gani, yenye uchanga kiasi gani, lakini amani ya Mungu ndani yako inasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhiri ya mnadhiri anasema ni nadhiri kubwa, kwa sababu huyu mtu ambaye anaingia kuweka nadhiri lazima awe ni mtu ambaye anajijua kwamba yeye ni nani. Nisaidie kumtazama jirani yako, mwangalie vizuri, mwambie wewe ni nani? Mwambie wewe ni nani tena? Muulize umeitwa kufanya nini hapa duniani? Kusudi la Mungu kuwepo hapa duniani ni wewe ni lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua wewe ni nani, kuna namna ukiishi na watu utaona kama watu wanakutenga. Usipojua wewe ni nani, kuna namna ukiishi na watu utaona kama watu hawakuthamini. Usipojua wewe ni nani, kuna namna ukiishi na watu utawaona watu kama vile wanajiona wao ni bora sana. Utaishi kwenye mazingira.
Anajipima rangi aliyokuwa nayo, mwili wake jinsi ulivyo, anajiona kama vile hatoshei vile jinsi alivyo, lakini kiuhalisia vile ulivyo ndivyo Mungu alivyotaka uwe, na hakuna namna unaweza ukajipambanua. Ukienda Uturuki manake wewe una matatizo kichwani. Ukienda Mloganzila kuna mapepo yamekuvaa, ndio maana umeenda huko. Lakini binti yoyote ambaye anajitambua yeye ni nani, lazima atajiheshimu kwanza kabla ya kusubiria heshima za watu. Atajithamini kwanza kabla ya kusubiria watu wamthamini. Atajipenda kwanza kabla ya kusubiria watu wampende. Atajielewa kwanza yeye kabla ya kusubiria watu wamwelewe. Kijana wa kiume atajiona yeye ni bora hata kama ana mavazi ya 2000 au ya 3000, kwa sababu ameamua kwanza kujiona yeye ni wa thamani na yeye ni wa heshima, hata kama wengine wanavaa vitu vya gharama kuliko alivyo navyo. Unapokuwa mnadhiri wa Bwana, hautakiwi kuwa mtu wa unyonge, wa kujikatia tamaa. Lazima ujikubali na kujithamini na uishi maisha yale ambayo Mungu amekupa. Kama Mungu akiamua kukuinua, atakuinua kwa wakati wake, atakubadilishia mavazi kwa wakati wake, atakuongezea viwango kwa wakati wake, atakupeleka juu kwa wakati wake. Usijaribu kufanana na mtu mwingine kama sio wakati wako wa kufanana na mtu mwingine. Usijaribu kujilinganisha. Kinachoua neema ya wanaziri wa Bwana, wanajaribu kuilinganisha na watumishi wengine na waimbaji wengine na kina dada wengine na wafanyabiashara wengine. Unapoanza jambo lolote kwenye maisha yako, usijaribu kujilinganisha na watu wengine, lakini jifunze kwa watu wengine ukiwa na nia ya kukua, kufika zaidi ya pale ambapo wao wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitu kikubwa kilichowalaza majayati wengi, kwa sababu ninayeongea na wewe hapa, wewe ambaye uko hapa, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu ambaye Mungu amekuleta hapa duniani kuja kupata shida au kuteseka. Ni kwamba kuna wakati wa Bwana ambao Mungu amehifadhi nadhiri yake ndani yako, na wewe ndio mnadhiri. Hebu nitoe mfano mmoja hapa ili unielewe vizuri. Kama mtu mmoja anaweza akakimbia hapa mbele, kijana mmoja wa kiume aje hapa mbele, nikupe mfano mmoja ambao unaweza ukanielewa, alafu tumalize. Okay, wageukie kule watu. Wakati Mungu anamuumba mtumishi wa Mungu, Mungu aliachilia a certain package kwenye maisha yake wakati anazaliwa, na hiyo package inatofautiana na wewe na wewe na kila ambaye uko hapa. Kuna nadhiri ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ninaposema nadhiri, nisikilize kitu kimoja. Ninaposema nadhiri, there is a certain interaction between you and God. There is a certain covenant between you and God. Na covenant ni maagano, ni mapatano kati yako wewe na Mungu. Nadhiri unaiweka wewe binafsi na Mungu, lakini kuna wakati Mungu anaweka nadhiri kwako. Anapoweka nadhiri kwako, maana yake nini? Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Alipokiweka hicho kitu ndani yako, Mungu anakuja kwenye Zaburi 115 mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi imewapa wanadamu. Maana yake nini? Kuna nadhiri ambayo Mungu aliiweka ndani yako ili ije izae matunda kwenye dunia. Maana yake nini? Ile nadhiri ambayo Mungu aliiweka kwako, anatarajia ilete matokeo kwako. Lakini wewe unapoweka nadhiri kwenda kwa Mungu, unamwambia Mungu, ukinipa kitu fulani nitakupa kitu fulani. Maanake wewe unaweka nadhiri kwa Mungu, alafu Mungu anakupa. Lakini wakati wewe unazaliwa, kuna nadhiri ambayo Mungu aliiweka, akaiweka ndani yako, ambayo Mungu anatarajia ilete matunda kutoka kwako, matunda yarejee kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote aliyezaliwa, kuna matokeo, kuna mazao, kuna matunda ambayo Mungu anasema kwamba inabidi yaweze kuzaliwa kupitia yeye, na yale matunda ndiyo chanzo cha nadhiri ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa hiyo ndani ya huyu mtumishi wa Mungu kuna nadhiri ya Mungu, na ndani ya mtumishi wa Mungu ambao kuna nadhiri ya Mungu, yeye ndiye mnadhiri wa Mungu. Maanake yeye ndiye aliyebeba ile nadhiri ambayo Mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukarudi mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndani yako wewe, kabla ya wewe kumwambia Bwana Yesu, ukinipa kitu fulani nitafanya kitu fulani, ukinivusha kwenye changamoto nitafanya kitu fulani, ukinisaidia kupata jambo fulani nitafanya kitu fulani. Kabla ya wewe kufanya hivyo, a founder of God, mwanzilishi wa nadhiri ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Unapoona Mungu anakuwa mkali kuhusu habari ya nadhiri, kwa sababu yeye ndiye aliyeanzisha nadhiri. Kuna wakati Mungu anasema kwamba mtu anayeweka nadhiri afu anashindwa kuikamilisha ni mpumbavu kabisa. Kwa nini Mungu anakuwa mkali kiasi hicho? Kwa sababu yeye alianza kuweka nadhiri kabla wewe hujazaliwa na alikamilisha. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unapoweka nadhiri ukiwa haujakubaliana naye yeye, ndiko hapo ambapo Mungu anasema wewe ni mpumbavu kabisa. Kati ya mambo ambayo kwenye Biblia Mungu yupo very very serious and very straight ni kuhusu habari ya nadhiri.
Achana na sadaka kwa ujumla, nadhiri. Sehemu yote soma na Biblia ambapo Mungu anatoa adhabu, angalia tena nadhiri, ni mpumbavu. Alafu na sadaka, anasema sadaka kubwa ni mtu kuweka nadhiri ya mnadhiri. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye, sababu nadhiri nakwambia, it is a covenant between you and God. Kuna mahusiano ambayo wewe unaingia na Mungu. Kwa hiyo kwenye yale mahusiano ambayo unaingia na Mungu, kuna kitu Mungu anatarajia kiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nimalizie na hichi kitu hapo mwishoni, naomba nisikilize kwa makini sana. Nimekwambia nadhiri na kiapo. Kinachotofautiana ni kwamba kiapo Mungu mtu anakiweka mbele za watu, lakini akiwa anafanya affirmation. Wanaosoma sheria wanaweza kuwa wanaelewa naposema affirmation. Ni pale ambapo unakuta mbunge anaingizwa kwa nafasi yake ya ubunge, alafu anaambiwa chukua, kama ni Mkristo chukua Biblia.
Ninaapa kupitia Biblia takatifu ya kwamba nitakuwa mwaminifu kuitumikia taifa
mpaka nitakapokufa. Hicho ni kiapo. Bwana asifiwe sana. Anamuhusisha Mungu, lakini anakiweka mbele za watu. Lazima kuwe kuna watu.
Lakini nadhiri, it is a personal issue between you and God, between God and you. There is no anyone there. Hakuna mtu ambaye yuko hapo kama shuhuda. Yaani ni wewe na Mungu kwenye mahali pako pasiri, unapiga magoti mbele za Bwana au Asifiwe sana. Lakini wengi ambao wanashindwa kukamilisha nadhiri zao, waliweka nadhiri, hawakuwa kwenye uwepo wa Mungu. Mtu anaweka nadhiri ametoka kuzini, mtumishi wa Mungu. Mtu anaweka nadhiri ametoka kufanya ulevi. Alafu nadhiri sio kuomba toba na rehema. Nadhiri inahusisha sadaka. Bwana asifiwe sana. You must sacrifice yourself and you must give a certain thing. Bwana asifiwe sana. Sababu hii inakufundisha pia hata hekima ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba toba na rehema baada ya kumkosea Mungu kwenye jambo fulani, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuingia makubaliano, mapatano, covenant. Kwa sababu kwenye nadhiri hapa katikati kinachomuunganisha mtu na Mungu hapa katikati kinaitwa agano, covenant. Bwana asifiwe sana. Na hakujawahi kuwaga na agano baina ya watu ambao hawana ushirikiano. Yaani wewe unasema unataka kumwekea Mungu nadhiri, alafu hamna ukaribu, hamna mapatano, yaani hamna maelewano. You are not in the presence of God. Ulipoamua kumwekea Bwana Yesu nadhiri, utafute kwanza uwepo wake. Kama umemkosea Mungu, alafu kuna kitu fulani ambacho kinakusumbua kwa muda mrefu, unatamani kutoka hapo, tafuta kwanza uwepo wa Mungu, alafu ukishaona hapa sasa ninaye Mungu, unamwambia Mungu, natamani ukinisaidia kuvuka hapa, hichi kitu kisitokee tena, tafanya jambo fulani na fulani na fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ahadi, wangapi hapa huwa wanaidiana? Wangapi waga wanaidianaga wako hapa? Unaweza kupunga mkono namna hiyo. Ninyi hamjawahi kutoa ahadi. Hamjawahi kumpa mtu yote ahadi, ni watumishi wa Mungu. Acheni ushirikina. Sasa kumtazama jirani yako, mwambie wewe hujawahi kumpa mtu ahadi. Hujawahi kumwambia mtu utamtumia vocha. Hujawahi kumwambia mtu, kwa sisi watumishi, hujawahi kumwambia mtu mtatumika na wewe bega kwa bega, alafu usitumike naye bega kwa bega. Bwana asifiwe sana. Haujawahi kumpa ahadi yule dada na yule kaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni watakatifu wa Mungu. Sasa kuna mwanangu mmoja wa kiroho, nataka nimalize na mfano. Mwanangu mmoja wa kiroho miaka kadhaa iliyopita, mwaka 2016 nadhani, yule mwanangu alikuwa kwenye mahusiano na kijana fulani. Sasa baada ya kuwa kwenye mahusiano na yule kijana, wakakaa kwenye mahusiano na walinishirikisha, na baada ya wao kunishirikisha sikupata muda wa kuonana nao kwa sababu ya ratiba kuwa ngumu. Na baada ya kuwa hivyo, wakawa wametoka, wakati fulani wakawa wametoka, akaniambia tulitoka tukaenda sehemu kwenda kuweka mapatano. Mwambie jirani yako mapatano. Walitoka wakaenda kuweka mapatano sehemu, na akaniambia walienda mlimani, na mlima ambao walienda ni mlima ambao kwenye ule mkoa, sisi watumishi wa Mungu wa ule mkoa huwa tunaenda kwa ajili ya kwenda kutafuta uwepo wa Mungu kwa ajili ya huduma. Bwana asifiwe sana. Ila wao walienda kwenye huo mlima kwenda kuweka nini? Sikwambii baada ya kuniambia hicho kitu nilifanya nini, nisikilize tu hapa mwanzoni. Bwana asifiwe sana. Baada ya wao kwenda kwenye huo mlima ambao alimpeleka, sababu he was my spiritual son. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa ninamchukua mara kadhaa kwenda kuomba naye mlimani, hasa kwenye yale maombi ya watumishi wa Mungu. Sasa kwa hiyo ule mlima alikuwa anafahamu. Alipoenda naye huko, anasema alipofika pale, huyu mmoja wakachukua wakakata mlimani kuna vimiba fulani, akakata mwiba fulani akamchoma mwenzake kwenye kidole kimoja, na huyu mwingine akamchoma mwenzake kwenye kidole kimoja, alafu wakaunganisha damu zao. Walipounganisha damu zao wakasema kwamba hatutaachana kufa mpaka pale ambapo kifo kitatutenganisha. Kiufupi, hayo ni maneno ambayo huwa yanazungumzwa wakati ambao mchungaji anawasimamia watu kuweka agano. Bwana asifiwe sana. Agano au kiapo. Nimekwambia kwenye kiapo lazima pawe na mchungaji, pawe na msimamizi wa hicho kiapo. Sasa wao waliweka kiapo, hapakukuwa na msimamizi.
Hilo ni kosa la kwanza ambalo nilianza kulishughulikia baada ya yeye kunipa hizo taarifa. Walichukuana wao kama wao na wakajiona wao ni wachungaji wanaotoshea kabisa. Wakaamua kuweka kiapo, wakapatana, wakarudisha damu zao, huyu huku na huyu huku, wakaweka zile damu. Waliniambia waliweka kwenye kidole cha pete, nakumbuka hichi. Kwenye kidole cha pete ndio walikochomana damu wakaunganisha. Baada ya hapo walipofanya hivyo, wakamwambia Mungu, tunaomba utukumbuke sisi na utusaidie. Ni 2016, leo 2024, ni miaka 8 imepita. Sababu nimeanza kumtumikia Mungu kusimama hivi tangia mwaka 2014 nadhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliponiambia hilo jambo nilishtuka kwa sababu wakati huo ulikuwa ni wakati ambao Mungu alikuwa amenipa somo hili la sadaka ya ahadi, na nilikuwa nalifundisha kwenye semina wiki nzima, na ndio wakati ambao namaliza semina ananipa hiyo taarifa. Na kwa hiyo semina nilikutana na watu ambao waliingia kwenye ahadi ambazo zimewatesa, wakajikuta wanaishia kwenye ulevi, wanaishia kwenye uzinzi, na wengine wakajikuta wanapambana sana kuolewa na hawaolewi kwa sababu ya ahadi ambazo waliziweka. Kuna wengine wakajikuta walikuwa na passion ya kuimba, lakini hawana tena passion ya kuimba tena kwa sababu ya ahadi fulani ambazo wanazifanya. Watumishi wa Mungu, kuna ahadi ambazo huwa mnaziweka, mnazichukulia kawaida, na hasa pale ambapo unaweka ahadi ukiwa na hisia ambazo ni hasi. Hilo ni kitu kibaya sana. Ahadi yoyote ambayo inawekwa out of presence of God, it has no protection. Kwa hiyo lazima hiyo ahadi itakuja kubadilika, na hasa kama ukiweka ahadi na mtu ambaye sio sahihi. Kwa nilimwambia kitu kimoja kwamba nyie hamkuwa watu sahihi. Maana baada ya kuja kunipa hiyo taarifa, ilikuwa ni wakati ambao, angalia, ilikuwa ni wakati ambao alianza kushangaa ya kwamba yule binti alikuwa hajamfahamu vizuri. Kumbe yule binti alikuwa ni binti ambaye ni mlevi, anapenda kunywa pombe. Kwa hiyo akajikuta wamekaa kwenye mahusiano na yeye ameshangaa ameanza kunywa, ana kiu ya kunywa pombe, anapenda kunywa pombe. Nisikilizeni vijana wa Mungu, unapoingia kuweka ahadi, maana yake nini? Unaingia kuweka agano, na agano siku zote lina interaction. Unapoweka agano kati yako wewe na Mungu, maana yake nini? Unachukua uungu wa Mungu na uvaa. Unapoweka agano kati yako wewe na mtu, unalichukua vazi la mtu unalivaa ndani yako. Ndio maana kuna wakati fulani Yonathani aliweka agano na Daudi akasema, sitakukimbia hata kama baba yangu aniambie nikuache kiasi gani. Alafu Biblia inasema kwamba roho ya Yonathani ikaambatana pamoja na roho ya Daudi. Kilichofanya roho ya Yonathani iambatane na roho ya Daudi ni kwa sababu ya agano ambalo walikuwa wamewekeana kama marafiki. Ndio maana unashangaa ghafla Yonathani anaanza kuwa na tabia kama vile za Daudi, wakati Mungu anaamua kumfanya Yohana Mbatizaji awe Elia. Unajua Yohana Mbatizaji alizaliwa kwenye tumbo la Mama Elizabeth na mume wake Zakaria, alivalishwa roho ya Elia Mtishbi. Unashangaa alipozaliwa Yohana Mbatizaji alivalishwa vazi la Elia, na alipovalishwa vazi la Elia akaanza kuishi kama Elia. Elia aliteswa na Yezebeli. Yohana Mbatizaji anakuja anatolewa kichwa kupitia tamko la mke wa mfalme binti Herodia, na Elia vile vile aliteswa na mke wa mfalme Ahabu anaitwa Yezebeli. Kinachotokea wakati roho zinaambatanishwa kwenye maagano ni kwamba kilichomtokea fulani kinamtokea na fulani, alichokipitia fulani kinampitia na fulani. Kwa hiyo kama uko kwenye mahusiano na mtu wa kazini kule alipo, maana yake na wewe umekomiti uzinzi kwa wakati huo. Kama uko kwenye mahusiano na mlevi kwa wakati huo, popote pale alipo umeungamanishwa na ulevi wake. And mind you one thing, sio wote walioachana hawapo kwenye mahusiano sahihi, lakini kuna wakati Mungu anaamua kuwaachanisha watu kwa sababu wamefanya mambo yasiyo sahihi, mpaka wakija kukaa sawa, Mungu anawapiga vilivyo, mpaka wakija kukaa sawa ndio anawaweka pamoja. Sikilizeni vizuri, tunaposema kwamba msikimbilie kwenye mahusiano, hatumaanishi tu kwamba utapata ujauzito wewe binti, hatumaanishi tu kwamba wewe kijana utampa binti ujauzito, hatumaanishi hivyo. Tunamaanisha mahusiano ni agano.
We are just dating daddy, we are just dating.
Acha huo uboya. We keep on dating until the dating is revealed to the society. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe unasema una date na mtu unazini naye,
Huko ni kudate. Acheni ushirikina. Mara ya pili nawaambia hivi. Sasa wewe unanionea aibu kuniangalia, acha ushirikina.
Kwa sababu maagano yanawaunganisha watu, yanawaweka watu, wanaunganishwa. Ghafla tabia, yule kijana ananiambia ameanza kuwa na kiu ya kunywa pombe kama ya yule binti, na kama yule binti angekuwa na neema ya Mungu, neema ya Mungu ingemfuata pia huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wamejikuta alipoingia tu kwenye mahusiano na mtu fulani, ghafla uwepo wa Mungu unaondoka. Kwa nini uwepo wa Mungu unaondoka? Kwa sababu jambo la kwanza, mahusiano ni interaction kati yako wewe na yule mtu. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana uwepo wa Mungu, lazima na wewe utaona kupungukiwa ndani yako. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye wewe ni mwimbaji na huyo mtu hajabeba huduma ya kumsaidia mwimbaji, utashangaa ghafla huduma ya uimbaji inaanza kufa taratibu taratibu. Unapoteza passion ya kuimba, unapoteza passion ya kuimba. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hapendi kuomba, ni mzinzi, unashangaa ghafla ile spirit of prayer inaanza kupungua ndani yako, inapotea, inapotea, inapotea. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano, it is a covenant, ni maagano, ni ahadi. Kwenye mahusiano kuna ahadi nyingi sana ambazo unawekeana. Kama tungekuwa tuna muda mzuri, tungechukua sample ya simu moja hapa tukajaribu kuangalia ahadi ambazo mnawekeana, na kwenye hizo ahadi ambazo mnawekeana ni wachache sana waliotoboa.
Ni vibaya ukiambiwa ukweli au ni vizuri? Watu ambao Mungu amewakusudia waga haruhusu wawe watu wa maneno maneno. Naomba nikwambie jambo very very open.
Mungu hapendi usanii.
Mtazame jirani yako mwambie Mungu hapendi watu wasanii wasanii.
Na kama Mungu hapendi watu wasanii wasanii, ni watu wanaopenda penda
Kuweka weka ahadi na wazitimizi.
Wewe mtu tangu mwaka 2010 na
Nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Upo huko Arusha, huko Sumbawanga, nitakuoa tu. Huku
Huku mmekubaliana mtaoana, huku
unazini na vijana huku Mwalimu Nyerere. Hamna ndoa hapo. Hapo hamna ndoa. Kama mkianza kuzini hampo ndani ya ndoa. Mkiingia kwenye ndoa, huyu mtu ambaye mmezini naye atakuwa mwaminifu kweli kwenye ndoa? Si atazini na watu wengine. Kama mlishindwa kujitunza kabla ya ndoa, msizini. Je, mkiingia kwenye ndoa atakuwa na uaminifu? Ukiwa wewe haupo, hawezi kuzini na watu wengine. Acha kuweka ahadi ambazo sio za msingi, zitakuharibu. Acha kuweka ahadi ambazo hazina maana. You better shut off your mouth and keep quiet and talk to God only. Till the time for you to enter in marriage, Mungu atakuruhusu kuingia kwenye mahusiano. Usiingie kwenye mahusiano ambayo kunakuwa na maongezi maongezi mengi ambayo ni ya ndoa wakati hampo kwenye ndoa. Na bado hata Mungu hajakwambia utaoa lini. Na watu wananielewa. Umetulia kama vile mnajua naongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu umeisha kabisa kabisa. Kuna watu wamenielewa kuhusu habari ya nadhiri. Unaweza kupunga mkono wako namna hii. Kuna watu wameelewa kuhusu habari ya ahadi na kiapo. Muda wetu usingetutosha, ni somo refu sana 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 sana. Hapa kuna habari ya kiapo, kuna habari ya vitu vingi, affirmation na wenzetu watoto wa mama mdogo hawa wenzetu wao wapo makini sana na kitu kinachoitwa nadhiri, viapo, ahadi. Wako makini sana. Siku moja Nilikuwa ninasoma na wakati nilikuwa ninasoma nikakutana na vitabu vyao watumishi. Wakati nilikuwa ninasoma habari ya nadhiri, au ni somo ambalo nimejifunza muda mrefu sana, nikakutana na kitabu chao kimoja. Hawa ndugu zetu wameelezea aina za viapo, wana aina tatu. Kuna aina moja inaitwa the engulfing oath, the engulfing oath au yamini kwa lugha zao za Kiarabu wanasema yamini gamusi. Yamini gamusi ni ahadi ambayo mtu anaiweka, ambayo iliwekwa, ni ahadi ambayo iliwekwa wakati uliopita, ambayo ilishindwa kutimilizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ambayo mtu uliiweka alafu ukashindwa kuikamilisha. Na hii kwao wao wanasema ni dhambi kuweka ahadi na kuto kuikamilisha. Na aina ya pili ya kiapo wanasema the enacted oath au yamini munakida. Hii ni ahadi ambayo mtu anaiweka kwa ajili ya kufanya kitu au kuto kufanya. Na mtu akifanya hivyo pia anakuwa amefanya makosa. Kuna ahadi, kuna kiapo cha tatu kinaitwa mistaken oath. Hii uliweka kiapo kimakosa. Hii ni ile ambayo Mungu uliweka kimakosa kwa kulazimishwa. Kuna wengine wanaweka viapo kwa kulazimishwa, hakupenda, sio kwa kupenda kwake au kutaka kwake. Sawa sawa na wengine wanaolewa kwa kulazimishwa na wazazi wao, wanaenda mpaka kanisani, mchungaji anawaongoza viapo, lakini hakutaka kuolewa na huyo mtu, wazazi wamemlazimisha. Hiyo tunaita mistaken oath kwenye ulimwengu wa kiroho. Yeye mwenyewe hakupenda kufanya hicho kitu. Naomba usimame hapo ulipo. Mungu akitupa neema na kibali, wakati mwingine tutakuwa tuna nafasi ya kujifunza na kuomba, kumsifu Mungu na kumwabudu kwa mapana na kwa urefu wake mwingi sana.